Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine au wasaa mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana na kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye masuala mazima ya kimichezo, huku tukiangazia kwenye elekea dirisha dogo la usajili klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo of course ameonekana kutokuwa vizuri, kutokuwa vyema kwelikweli, takribani mechi tatu kama sio nne mfululizo, huku akipoteza mechi tatu mfululizo, mechi mbili za NBC Premier League kichapo kimoja cha bao 1-0 dhidi ya Azam FC, lakini pia na mabao 3-1 dhidi ya Tabora United. Lakini kichapo kingine kilikuwa ni kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka nchini Sudani, kichapo ambacho Young Africans ilipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wao wa kwanza kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hivyo Injinia anapambana kwelikweli kuhakikisha anaboresha kikosi chake. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikuombe au nikusihi usipite bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. E bwana, Rais wa Dar es Salaam Young Africans, rais wa viwango kweli kweli, na huyu sio mwingine ni Engineer Hersi Said, rais ambaye amekuwa na maono makubwa sana, rais ambaye amekuwa na ubora na utaalamu mkubwa sana wa kutafuta wachezaji walio wazuri, kutengeneza kikosi cha wananchi, ili kutengeneza kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na kinakuwa tishio kwenye sasa ligi ya mabingwa barani Afrika, I mean kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia na michuano ya ndani ya NBC Premier League. Engineer Hersi Said tangu ajiunge na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans haijawahi kupoteza ubingwa au haijawahi kufanya vibaya tangu ajiunge na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hivyo amepambana kwelikweli au anapambana kwelikweli kuhakikisha anasajili wachezaji walio wazuri. Bwana, Young Africans tayari kimeshawaka, moto umeshawaka, moto unaanza kuwaka kuelekea dirisha dogo la usajili juu ya mashine kubwa zaidi, mashine ya maana, mashine ya kazi, na huyo sio mwingine kama nilivyokuambia hapo awali juu ya ujio wa mwamba huyo hapa kutoka DRC ya Congo kwenye klabu ya SC Vita Club, na huyo sio mwingine ni mashine ya kusaga na kukoboa. Ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imerudi tena DRC ya Congo. Sasa ni zamu ya winga hatari kweli kweli, na huyu sio mwingine ni Jonathan Lombo. Ni kwamba winga wa kulia wa SC Vita Club Jonathan Ikangalombo ambaye ni kwamba Jonathan Ikangalombo Kapela yupo katika hatua za mwisho kabisa za kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutoka jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo. Kwenye dirisha dogo la usajili ni kwamba tayari viongozi wa Simba na Yanga, I mean viongozi wa Young Africans wapo DRC ya Congo na wanaendelea na mazungumzo ya ambayo yanakwenda vizuri kabisa mpaka hivi sasa. Ni kwamba winga huyu msumbufu wana hatari kweli kweli, mwenye umri wa miaka 22 alisajiliwa na SC Vita Club msimu mwaka 2023 akitokea DC Motema Mapembe na sasa akiwa chini ya kocha wa zamani wa Azam FC Yusuf Dabo. Amekuwa na kiwango kizuri, kiwango bora kweli kweli, huku akishinda tuzo ya mchezaji bora wa mechi, yani mechi bora ya mwaka, yani mechi ya mwezi Desemba. Ni kwamba mwamba huyu ambaye ameshinda mechi bora, ni mchezaji bora wa mechi mwaka huu kwenye dabi baina ya SC Vita Club dhidi ya Motema Mapembe, klabu yake ya zamani, yani klabu yake alipotokea na kutinga katika klabu ya SC Vita Club. Ni kwamba Young Africans imeamua kurudi asili yake ya kutumia mawinga kama alivyokuwa tamaduni yao, huku kukiwa na mahusiano mazuri na SC Vita Club, ambapo Young Africans aliwahi kumsajili au kuwasajili wachezaji kama vile Ducapel Moloko msimu 2021, lakini Juma Shabani msimu 2021 naye pia, na winga Tuisila Kisinda msimu 2021, au sio bwana? Hivyo kwa sasa ni dhahiri kabisa au dhahiri shahiri kabisa ni kwamba Jonathan Lombo anakwenda kuwa mchezaji wa Young Africans, huku akiwa na kasi na mnyumbulifu sana kwenye kikosi hicho cha SC Vita Club. Na nikwambie tu kwamba siku tatu zimepita, mwamba huyu aliomba ruhusa kwenye klabu yake ya SC Vita Club kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Aliomba ruhusa na kutoka au kusafiri na familia yake kuja hapa nchini Tanzania, na hayo yote alikuwa anayafanya kwa ajili ya kuzungumza na Young Africans au kuzungumza na uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini nikwambie tu kwamba sio tu Young Africans ambao wanamuinda, bali hata Simba nao wanamuinda, bila kusahau Azam FC nao wanamuinda. Lakini timu ambayo ina asilimia kubwa, asilimia 88 ya kunasa saini yake ni Young Africans. Jonathan Lombo au unaweza kumuita Jonathan Ikangalombo Kapela ambaye ana umri wa miaka 22, na huyu ni winga wa kulia ambaye ni hatari kweli kweli, ambaye ni msumbufu kweli kweli, mchezaji ambaye ameonekana kuwa na performance na nzuri na performance bora kweli kweli kwenye kikosi cha SC Vita Club. Young Africans inapambana kweli kweli kuhakikisha inapata saini yake, kuhakikisha inapata huduma yake ili aweze kujiunga katika kikosi cha wananchi Young Africans na kuongeza nguvu kubwa sana kwenye kikosi hicho cha Young Africans. Na mwamba huyo, kama mambo yatakwenda vizuri, na nikwambie tu kwamba utambulisho wake ni swala la muda tu, dirisha dogo la usajili itakapofunguliwa mapema tu tarehe 15 mwezi huu wa 12, mwamba huyo atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi. Niamini mimi kwamba Jonathan Ikangalombo atajiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans ambao of course mpaka hivi sasa hawajaonyesha ukali wao ambao wamezoea kuonyesha kipindi cha nyuma. Hivyo Engineer Hersi Said anapambana kweli kweli kuhakikisha anatafuta wachezaji walio wazuri, wachezaji walio bora ili waje kuziba zile nafasi au ile mianya ambayo inaonekana kusuasua kwenye kikosi hicho cha wananchi Young Africans. Na malengo makubwa ya Young Africans ni kuhakikisha wanafanya vizuri, kuhakikisha wanafanya bora sana kwenye michuano ya ndani na michuano ya nje, yani michuano ya NBC Premier League, michuano ya kimataifa, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao Young Africans hii leo wamekwea pipa, wameelekea Algeria au wamewafuata MC Alger kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao utapigwa Desemba 7 mwaka huu siku ya Jumamosi majira ya saa 10 kamili kwa saa, I mean majira saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki. Bwana, Young Africans ambao wanajitafuta kwenye msimu huu, of course wanajitafuta, hatujaona ukali wao ambao wamezidi kuonyesha. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusia au nikombe usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kulike, kushare pia na kucomment ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu.